Nia hasa ya kuwaita kuongea na ninyi ni mahitaji ya nyinyi kutusaidia kufikisha habari kwa wananchi na hasa wahusika wa zoezi la fidia ya ardhi. Tumekuwa kwa kipindi kirefu tukiongelea swala la fidia ya ardhi, na sisi kama mgodi wakati wote tulikuwa tayari kulipa fidia ya ardhi, isipokuwa changamoto ilikuwa ni swala la tegesha. Tumekuwa na maongezi na serikali kwa vipindi tofauti. Kwa hiyo katika zoezi hili ambalo tunataraji kulianza kesho, serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, serikali za vijiji, katika ngazi zote hizo wana taarifa kwamba tutaanza zoezi kesho la kutekeleza hayo makubaliano tuliyoyafanya ya kuhusiana na fidia ya ardhi. Kwa ujumla gharama au bei ambayo italipwa kwa awamu hii ya orodha tuliyotoa jana ni 3.8 billion. Ni bilioni 3.8 ambazo zitalipwa kwa cheki 203. Kwa maana hiyo tutakuwa na cheki 203 zimeandaliwa tayari kwa ajili ya malipo hayo. Kwa hiyo mimi nawaalika wananchi ambao wapo kwenye orodha, sio wote. Najua kwamba wapo zaidi ya wale walioko kwenye orodha, lakini kwa kesho, kwa ndani ya siku hizo 5 tunawahitaji tu wale ambao wako kwenye orodha na fezi zinazohusika, kwa sababu utaratibu wa survey na evaluation kutathmini ardhi umegawanywa katika makundi. Kwa hiyo kesho tutakuwa na kundi la fezi 20, fezi 35, 41 na 42 pamoja na fezi 47. Hizi zote ni orodha ambazo zimekwisha kuwa zimekuwa approved na mthamini mkuu wa serikali. Lakini ieleweke kwamba muda wote sio mgodi umekataa kulipa fidia. Mgodi umekuwa ukishindwa kulipa fidia pale ambapo kuna tegesha. Kwa hiyo swala la tegesha lilikuwa ndio linazuia, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais alivyopita hapa alitamka kwamba tegesha haitolipwa.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.